Tuonane, lakini pia niwaletee masahafu. Nafahamu kwamba wengine watakuwa wamo kwenye vijuzuu, au sio? Lakini tukimaliza vijuzuni, si tuwaingia msafuni, basi msahafu ule utaweza kutuendeleza. Naomba sana munipokee kwa hili. Lakini chengine pia ambacho nataka niwahimize, tuwe karibu sana na vijana wetu. Tunajua kwamba kuna matukio mengi ambayo yanafanywa, yakiwemo hayo matukio ya ubakaji. Vijana wetu maadili sasa hivi yamepungua. Leo hii mtoto akikuona hata kukusalimia hakusalimii, anakupita. Lakini sasa sisi akina mama kama tutakaa kitako tukaelimisha watoto wetu, basi imani yangu maadili yatarudi kama ilivyokuwa nyuma. Yaani wewe mwanamke utakapomuona mtoto wa mwenzio anakupita, we hunisalimii, lakini wakati ule ule yeye atakapochukua hatua, basi na wewe umrizie. Akija akikwambia, mama fulani mwanao kanipisha hajaniuliza chochote, basi kwa sababu kawaida sisi akina mama tunapopeana kesi tunajuana wenyewe, au sivyo? Mtu anakujia juu. Basi kama tutabadilika sasa, basi watoto wetu na wao watabadilika. Mimi naomba tu tushirikiane kwenye swala zima la malezi, tufahamu kwamba mtoto wa mwenzio na wewe ni wako, au sivyo? Mimi sifikirii kama kuna mtu ambaye anapenda kumuona mtoto wa mwenziwe kaharibika, au kuna ambaye anapenda hivyo. Unapomuona mtoto wa mwenzio kasha, yani akili zimemtoka kwa kuvuta bangi, kwa kweli unasikitika. Lakini sasa tusaidianeni kwenye swala zima la malezi. Nimesema tuje tukutane, lakini pia niwapatie na yale masafu kwa idadi ambao tupo, kwa sababu hii ni sadaka imeletwa pale wilayani na aliyeileta kataka niwafikishie walengwa, ndo nikasema mimi nije mwenyewe ili niweze kuifikisha. Lakini pia tumuombeni dua huyu ambaye katuletea msaada huu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, katupa hiki azidi kutupa zaidi na zaidi. Lakini pia naombeni sana akina mama wenzangu, pale ambapo tunakaa kwenye madrasa zetu, tumuendeleeni kumwombea dua rais wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mipango mingi ambayo ametupangia wananchi wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili aweze kukamilisha ile mipango ambayo ametupangia.
Na tunavyoona kama wakina mama ndio walezi, au sio jamani? Na Waswahili wanasema unapomuelimisha mwanamama mmoja umeelimisha jamii. Huu msemo umekuja kwa kutokana na kuwa sisi wanawake ni sehemu ya jamii, lakini sisi wanawake ndio wahudumu wakubwa, ndio watengenezaji wakubwa wa jamii na ndio waharibifu wakubwa wa jamii. Mheshimiwa DC alisema hapa kama sasa hivi ulimwengu una matatizo makubwa. Tutakaposoma sisi kama wanawake na akina mama, na ndo masuuli wa jamii, ndo masuuli hasa kwa watoto, na ndo tunaoanzisha foundation za watoto, tutakuwa tumeelewa kile cha halali, cha haramu, tunajua jema, tunajua baya, lakini baadaye kwa sababu tuko chini ya watoto wetu, tutapata kuwafundisha watoto wetu. Sasa niseme kama bado tuendelee kukaza kamba, kuzidisha malezi ya pamoja, malezi ya uhakika, malezi ambayo ni ya pamoja, ya mshikamano na jamii, kwa sababu watu wanasema kama kidole kimoja hakivunji chawa. Ni vyema tukawafuatilia watoto wetu kiimani. Usimwone tu mtoto kusema nenda chuoni, hakikisha mtoto kafika. Lakini na yeye akirudi, hebu muulize usura gani? Njoo nikuone sura yako. Umtizame mwelekeo wake, umtizame ufahamu wake, ili aweze kumwendeleza. Kesho na kesho kutwa inshallah ndio pale tunapokuja kuzalisha watoto wema, na tushaambiwa ili unapomzalisha mtoto mwema utapata faida leo duniani na kesho akhera, kwa sababu ukimzalisha mtoto mwema ushakufa atakusomea dua. Kumbe ni yale malezi, ni nani, malezi ambayo umemlea kiimani. Kwa hiyo kwa sadaka hii naomba niseme kama akina mama tuwe na nguvu ya pamoja katika kuwalea watoto wetu.
Tuna mradi ambao unasema malezi bora taifa imara. Tukiwa na malezi bora ya pamoja, watoto wakiwa na malezi, sisi tunakuwa na taifa imara. Tunakuwa tunaepukana na watoto wezi, watoto wanaojishirikisha kwenye madawa ya kulevya, watoto wanaojishirikisha na mambo ya ukahaba. Kwa hiyo niseme la mwisho kama niwaombe tushirikiane kwa pamoja kwa kuwa na malezi ya pamoja, malezi bora kwa taifa imara. Wa hadha, salamu alaikum.